Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omari Mgumba amesema wilaya nne za mkoa huo zimevamiwa na tembo na kujeruhi wananchi kwenye baadhi ya maeneo, lakini pia kuna sehemu wanyama hao wameharibu mazao. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo wilayani Handeni mbele ya waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana na kusema kuwa anaomba wizara kufuatilia na kuwafukuza tembo hao kabla ya kuleta madhara zaidi.
Uvamizi wa tembo katika mkoa wa Tanga. Tembo Handeni wamevamia na wamejeruhi. Korogwe wamevamia, Lushoto wapo, Mkinga wapo. Wilaya ambayo mpaka sasa hivi sijapata taarifa ya kuvamiwa ni Muheza, Pangani na Tanga na Tanga. Basi zingine zote tembo wapo.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana amewataka wananchi endapo wakibaini sehemu wapo tembo wapige simu ya bure ya mamlaka husika ili askari waweze kufika sehemu husika na kuwafukuza, lakini pia waache kujenga kwenye ushoroba.
Tunaendelea kutoa rai kwamba jamani, tunapokuta wanyama kama hawa tupige simu. Tunazo simu maalum za askari wetu wa wanyamapori waweze kuja na kudhibiti hali hiyo inapotokea ya wanyamapori. Tumekubaliana kwamba tuongeze vituo vya askari visivyopungua takriban 13 na bajeti ya 22/23 pia tunaendelea kuongeza askari. Hivi sasa maeneo kadhaa kumekuwa na changamoto ya wanyama aina ya tembo na wengine. Kwa hiyo la kwanza lazima tutambue shoroba hizi za wanyamapori. Tunapokuwa tumetambua shoroba, tunaweza tukaweka masuala ya mipango miji vizuri, tukapanga maeneo kwamba maeneo haya ni shoroba.
Aidha, mkazi wa wilaya ya Handeni Peter Robert ameomba serikali kuweka mikakati madhubuti ya kuwafukuza tembo hao, kwani wanaharibu mazao ambayo ndiyo tegemeo katika kuendesha maisha yao ya kila siku.
Tunaomba serikali waje tufukuzie kwa sababu tembo wanaharibu mkonge. Kama unavyoona mavi ya tembo haya, hizi ni brush. Ina maana huko walikotoka wamekula mkonge. Na hapa sisi tuna mkonge takriban ekari 50. Na upo mdogo ambao ukikanyaga utaharibu, na ule mkubwa wanakwanyua yale vikonyo na wanakula. Unaona brush hizi zinazoonekana ni tembo wamekula hii. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, maana tumeambiwa tupande mazao mkonge na sisi anatupa ajira kama tunatoka nyumbani kwetu tunakwenda kwenye ajira kama hivi, tunapata ajira. Sasa kama tembo atakula mkonge, na maana kesho sisi hatuna ajira.
Agosti 28, tembo hao walimjeruhi mkazi wa Kwamatuku Samuel Losambo, ila mpaka sasa anaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu.
Kutoka hapa wilaya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.